Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Alhudhur alkarim wal jam'u almubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum watukufu wa Islam. Tamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia tena kuja kuendelea na darasa letu la kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani baina ya adhan ila al-iqama tul isha. Tulianza tafsiri ya Suratul Takathur na tukakomea katika qauluhu al-haq jalla fi ula hatta zurtumul maqabir. Aya hii ahbabi fillah, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hatta zurtumul maqabir, alghaya, akionyesha jinsi gani huyu mwanadamu alhaakumut takathur, ameshughulishwa na kukusanya mali, ameshughulishwa na watoto, ameshughulishwa na dunia. Dunia ikamsahaulisha Allah, dunia ikamsahaulisha kuwa kuna kufa. Kwa hivyo alikuwa katika usingizi, akawa katika mughafala huyu mwanadamu, hatta zurtumul maqabir, mpaka ikawajilia umauti, ili hali wao wameshughulishwa na dunia. Maana ya zurtumul maqabir bimaana hatta mutum, mpaka ikawajilia umauti ndio wakazinduka. Hatta dufintum, mpaka watakapotiwa kaburini ndio watazinduka. Walakin fi kaidi alhaya, katika maisha yao alhaakumut takathur, wameshughulishwa na mali na watoto na dunia. Maulama wa tafsir watueleza hatta zurtumul maqabir, Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno ziara. Waziyaratu laysa nihayatul mataf, kuzuru si final destination. Mwenye kuzuru huenda katika ziara yake alafu akarudi kule ambako ametoka, akarudi kule ambako nyumbani kwake baada ya ziara. Sasa Allah jalla fi'ala alipotumia neno hatta zurtumul maqabir, mpaka mutakapozuru makaburi, bimaana kaburini si sehemu ambayo ya mwisho tutakaa hapo, tutakaa kwa muda kaburini, alafu tutafufuliwa. Ndio maana Allah akasema ziara, hata zurtumul maqabir. Kwa bado kuna safari ambayo twaelekea sisi wanadamu, na ndiyo maana Uislamu uko tofauti na akida zingine. Baadhi ya watu wanasema kuwa ukizikwa mambo yako yameisha, ukizikwa umepumzika. Hadha khata, haya ni makosa na ni fikra potofu. Ndio maana mshairi akasema walau annana idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayyin walakin idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'daha an kulli shay'in. Law annana idha mitna turikna, lau ingekuwa sisi tukifa ndio tumeachwa hivyo ndio tumeenda hivyo khalas, kama wanavyosema watu wengine, lakana almautu rahatu kulli hayyin, basi kifo ingekuwa raha kwa kila mtu aliye hai, kwa sababu kifo mambo yako yameisha.
Ndio maana wengine wanasema wacha nife nikapumzike, lakini nani ambaye anapumzika? Walakin idha mitna, walakin uhakika wa mambo, idha mitna, tutakapokufa, buithna, tutafufuliwa. Wa nusalu ba'daha an kulli shay'in, kisha tutaulizwa juu ya kila kitu katika maisha yetu. Kisha tutaulizwa kila kitu ambacho tulikitenda, kheri shari. Hatta zurtumul maqabir. Maulama wa tafsir wakawa bado katika neno la ziara katika aya hii, wakasema aziyaratu binisbati al-insan au al-insanu yazuru al-maqabir fi thalathati halati, mwanadamu anazuru makaburi kwa hali tatu. Mwanadamu yoyote hatotoka katika hizi hali tatu wakati wa kuzuru kaburi. Alhalatu alula, hali ya kwanza, mushayyi'an, mwanadamu anazuru kaburi mushayyi'an liljanaza, wakati anasindikiza jeneza kwenda kumzika Muislamu mwenzake. Hakul muslimu ala almuslim. Kwa hivyo ziara ya kwanza ya mwanadamu ni mushayyi'an, ni pale anapombeba mwenzake anakwenda kuzuru kaburi kumzika mwenzake. Hii ni mara ya kwanza ambayo sisi wanadamu tunazuru makaburi. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika nukta hii Mtume amesema, na kule kuzuru kwenda kuzika, yujar la dhalika wa yuthab, anapata ujira na analipwa mema katika kule kufanya nini? Kwenda kumzika mwenzake. Mushayya. Qala alayhi salatu wasallam, asema man shahida janazatan hatta yusalla alaiha kana lahu min al-ajri qirat, yule ambaye atashuhudia swala ya jeneza akakuta jeneza limewekwa msikitini akaliswalia lile jeneza, anaandikiwa ajri ya qirat. Wa man shahidaha hatta yufragha an dafniha kana lahu min al-ajri qiratan, na yule ambaye ataswalia jeneza alafu abebe jeneza aende akazuru makaburi kwa kumzika ndugu yake Muislamu, na akakaa katika maziara mpaka yule Muislamu akazikwa, kana lahu min al-ajri qiratan, anakuwa na ujira wa qirat mbili. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mal qiratu ya Rasulullah, nini maana qirat? Nini maana qiratan? Mtume ametumia neno ambalo masahaba hawakulifahamu. Mtume akamwambia qiratan au qirat mithlu aljabalu alazim, ni mfano wa jabali kubwa, ndio qirat moja. Katika riwaya nyingine akasema mithlu jabali Uhud, ni mfano wa jabali la Uhud kwa thawabu, kwa ujira. Kwa hivyo atakayemswalia ndugu yake Muislamu alafu akambeba jeneza ziara mpaka akamzika, unapata ajri mfano thawabu zako ni mfano wa jabali Uhud. Hii ni namna ya kwanza ambayo Muislamu hata zurtumul makabir, anazuru makaburi kwenda kumzika ndugu yake. Ukenda kuzika hubaki kule, utamwacha, alafu wewe urudi nyumbani.
Alhalatu thaniyatu, hali ya pili ambayo Muislamu anazuru jeneza, afwan, anazuru kaburi, hatta zurtumul maqabir lil'idha watafakkur, ni huyu Muislamu anafanya ziara kwenda makaburini ili kupata mazingatio, ibra, kupata mazingatio kwa wale waliokufa, kuwa tulikuwa na mwenzetu lakini tulimzika. Kwa hivyo haendi kuzika wala hakuna jeneza, lakini amekwenda tu kuzuru maziara na kukumbuka kifo. Hata zurtumul maqabir. Hii ni ziara ya pili ya Muislamu kwenda kuzuru makaburi. Wayujar, na anapewa thawabu. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume atuambia katika ziara namna hii, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha. Mwanzo ilikuwa Mtume Muhammad anawakataza Waislamu kwenda kuzuru makaburi, kwa sababu watu walikuwa wanakwenda kufanya shirki kule, wanakwenda kulia kule, wanakwenda kutamka maneno ambayo hayafai kutamkwa, kwa sababu imani zao zilikuwa bado ni dhaifu. Kwa hiyo Mtume Muhammad akawakataza kwenda kuzuru makaburi kwa kuchelea shirku billah. Kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi, walakin imani ilipoingia, imani Waislamu walipokuwa nayo ya Allah, Allahu ahad, tauhid ilipoingia mahali pake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha ala fazuruha hatta zurtumul maqabir. Alhalatu thalithatu, hali ya tatu ambayo Muislamu anazuru makaburi, wa huwa almuradu fi hadhihi alaya, na ndiyo lengo katika aya hii ni yushayya hadha alinsan yushayya. Ya kwanza tumesema ni mushayyan, yeye ndo anakwenda kuzika mwenzake, lakini hali ya tatu huwa alladhi yushayya, yeye ndo sasa amebebwa anakwenda kuzikwa. Kwa hivyo amezuru kaburi, lakini yeye leo ndiyo mwenye kuzikwa. Kwa hivyo hatorudi, akaenda kuzuru tu kwa sababu ya kukumbuka mauti, akarudi nyumbani kwake, akaenda zika, akarudi nyumbani kwake, lakini akaenda zikwa yeye, atabakishwa kule makaburini. Wa huwa almurad fi hadhihi alaya. Ahbabi fillah, katika kuzuru makaburi kwa namna hii ya pili, wacha ya tatu, ya pili, maswahaba ridwanullahi alaihim walimwambia Uthman, qalu li Uthman ibn Affan, naraka tabki inda alqubur akthara mimma naraka tabki inda tilawati alquran wa inda dhikri aljannati wan nar. Ewe Uthman, twakuona wewe unalia sana wakati unapokwenda kuzuru makaburi, walia sana. Tumeshuhudia hilo. Kilio chako ni zaidi kile kilio unacholia wakati unasoma Qur'an. Kilio chako ni zaidi ukienda zuru makaburi kuliko kilio chako ukitajiwa moto na ukitajiwa janna. Mbona walia sana ukienda makaburini kuzuru? Qala Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Uthman akawambia, dhalika lihadithin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi ninalia sana wakati nikienda kuzuru kaburi kwa sababu ya hadithi niliyosikia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alqabru awwala manazilin, awwalu manzila min manazili al-akhirah, kaburi Ndiyo mashukio ya kwanza katika mashukio ya akhira. Mtume akasema, man ufiya fihi kana ma ba'dahu aisara min, yoyote atakayepata kheri ndani ya kaburi yake, yoyote atakayepata wepesi ndani ya kaburi yake, kana ma ba'dahu aisara min, yatakayokuja baada ya kufufuliwa yatakuwa mepesi mno. Walakin yule ambaye atakapozikwa ndani ya kaburi yake akapata uzito ndani ya kaburi yake, kana ma ba'dahu ashadda min, yanayofuata baada ya uzito wa kaburini ni mazito zaidi. Walidhalika Uthman analia kwa sababu hajui hali yake itakuwaje. Ahbabi fillah, tutakomea hapa inshallah. Kesho tutakwenda kuangalia murad Allah amemaanisha nini katika hino ziara yetu ya tatu, siku ambayo utatiwa katika mwanandani, siku ambayo utazikwa. Hatta zurtumul maqabir wal mautu babun wa kullu nasi dakhiluha wal mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum.